Mtoto anaitwa Mila. Leo anatafuta daftari lake lakini hakuliona. Huu ni mamake mzazi. Akamuuliza Mila shida ni nini? Mila akasema kwamba daftari lake hajaliona. Lala ikabidi amsaidie kulitafuta. Alipoangalia kwa haraka, yeye pia kuliona na wote walikuwa na haraka kishenzi. Mila huku analia tu, utamwambia nini sasa? Huyu ni baba yake. Mchizi anaitwa Michael. Akamuuliza shida ni nini mwanangu? Mila akamwambia pia daftari hajaliona. Mchizi ikabidi amsaidie saidie haraka haraka pale na nini. Muda huo Lala amenuna kishenzi yani. Mzee akalipata ile daftari. Mila akafurahi kishenzi akamshukuru mzee wake. Pale pale Lala akapigiwa simu ya kazini. Inabidi waende kazini sasa hivi na wameshachelewa ise. Hii familia huwaga iko busy sana na kazi, lakini nyumbani pia kuna kazi nyingi wanatakiwa zifanye pia. Yaani asubuhi tu kabla ya kwenda kazini Lala ameshachoka kishenzi. Akamwambia mume wake kuwa wanapaswa kutafuta mfanyakazi sasa. Michael akamwomba kwamba hili swala wanatakiwa liongee baadaye. Hata hivyo sitaki kabisa watu nisiowajua ndo waje wamlee mtoto wangu. Lakini Lala kwa sasa hivi anahitaji msaidizi tu, maana kazi za hapa nyumbani zinamchosha kishenzi mazee. Asubuhi tu lakini ameshachoka kwa sababu ya hizi kazi. Mchizi akambembeleza sana mke wake na akamwambia kwamba akirudi tu atazungumza. Hivyo hivyo tu Lala ikabidi akubali, sasa atafanya nini? Huku Swahilini tunakutana na huu dada hapa. Huu dada anadai pesa kwa jirani yake. Kelele nyingi na nini, mikwala ya kutosha mzee. Anayedaiwa hataki kufungua mlango. Akasema najua uko ndani, fungua huo mlango nitavunja sasa hivi. Unadhani Claire anaelewa sasa? Anadaiwa mpaka anayemdai tu akachoka na ikabidi aondoke. Tutamjua tu Claire vizuri huko mbele maana ana balaa kishenzi, hataki kulipa madeni ya watu. Baadaye jioni Michael akarejea nyumbani. Mke wake akafika kabla yake mazee. Wakasalimiana pale na nini. Lala akamkumbusha tena lile lile jambo la mfanyakazi. Ametoka kazini amechoka sana eh? Kazi zilikuwa nyingi. Nyumbani tena anakutana na kazi mlima mzee. Sasa atafanya nini? Bado mtoto anatakiwa angalie, anachoka sana. Mchizi akasema naelewa pia, lakini hofu ya Michael hataki kabisa kuharibisha watu wabaya nyumbani kwake. Unadhani Lala anaelewa mazee? Yeye anataka kupata mfanyakazi ili amsaidie kazi za hapa nyumbani. Michael akakubali, lakini akaomba awe makini sana. Basi Lala akafurahi kishenzi mazee. Baadaye chumbani muda wa kulala, Michael akasema anayo taarifa njema. Taarifa gani hiyo? Huku kanafutafuta makeup yake. Lile pendekezo langu nililokuwa nafuatilia mwezi mzima limekubaliwa leo. Nimepata mkataba mkubwa kabisa. Lala akasema hiyo ni nzuri sana. Namaanisha ulijitahidi sana, hata hivyo ulipambania sana. Ungetarajia hivyo pia, kwa hiyo usijali. Mbona kirahisi hivi? Ikabidi apande kitandani. Sasa mchizi alikuwa haelewi, akaambiwa ulipambania sana usiku na mchana. Nilijua tu utalifanikisha hili, kwa hiyo sio jambo la kushangaa sana. By the way, kesho kuna wasichana watakuja hapa, nitawafanyia interview kwa ajili ya kupata mdada wa kazi, sawa? Kwa hiyo kesho sitoenda kazini kabisa. Bado Michael alikuwa haelewi, Lala akalala zake. Yani Lala akalala zake. Lakini ukinipongeza hata kidogo tu hii haitokudhuru. Badala yake unanivunja nguvu mimi. Shida ni nini? Ehe, wanawake tena. Akakiwasha pale makelele mengi. Hana muda wa kupoteza huyu mwanamke, akalala zake. Lakini au unataka nicheze kabisa sio? Hebu lala bana, nilijua tu utashinda. Akamdisappoint kishenzi mazee. Ila hizi ndoa hizi. Interview kesho ikaanza. Huyu anaitwa Niyonsioma. Unaishi wapi? Yeye anaishi Ikuba. Unajua kupika? Akasema najua sana, hata hivyo nilijifunza YouTube. Akasema okay, sawa nimekuelewa. Umewahi kuwatunza watoto? Watoto? Hapana. Kiukweli mimi siwapendi, lakini nitapambana nao tu nitaweza. Tuachane na huyu bana. Huyu wa pili sasa akasema yeye anataka kulipwa naira 350,000. Utaniongezea na 50,000 ya nauli. Lala akaendelea kunoti tu maana wanazidi kumchanganya. Watatu sasa huyu kachangamka kishenzi mazee. Kwanza akabeba ile picha ya mtoto. Ni mzuri sana. Unajua anapenda sana watoto eh. Si unaona hata hivi tumeanza kufanana. Yuko wapi? Yuko chumbani kwake labda. Yaani akawa anaongea mpaka Lala mwenyewe akawa anachoka. Akamwambia mkaa chini basi eh. Akaulizwa kazi utaanza lini? Akasema wiki ijayo. Hapana. Tufanye mwezi ujao. Nataka nijiandae mwenyewe nikamilishe vitu vyangu kila kitu. Kwa hiyo nikikaa sawa, nikirudi kufanya kazi hapa, niwe nimemaliza vipengele vyangu na nitaitunza hii nyumba nzima pamoja na mtoto wako, vyote vitu vitakuwa sawa. Sasa huyu hichi ndo kitu ambacho kikawa kimemwangusha. Sawa, amechangamka, anapenda watoto, lakini sasa hapana kwa kweli, hata kama ni mimi. Baada ya kumaliza watu wote waliofika, kuna mdada akaingia hapa. Akaomba sana msamaha kwa kuwa amechelewa. Lala akamsikiliza, wakaketi kwa ajili ya interview. Wazee, ngojeni. Huyu ndo yule Claire aliyekuwa anadaiwa kule nyumbani kwake. Nadhani mmemkumbuka eh? Alipokuwa anaulizwa maswali, yeye akawa na fiti kwenye kila swali alilokuwa anaulizwa. Akawa na utulivu wa kujibu maswali na akaendana na kila kitu. Pia uzoefu wa kutosha na nini, kila kitu amefiti. Na isitoshe alikuwa tayari kufanya kazi muda wote kuanzia sasa hivi. Hata sasa hivi tu anaweza. Kwa hiyo akapata kazi. Claire akafurahi sana, akamshukuru madam. Kwa hiyo Claire akafuata vitu vyake, atakuwa msaidizi leo leo. Kazi ikaanza. Chemistry yake pamoja na Mila ikawa ni nzuri sana, asilimia kubwa mno. Wakapendana sana, hata mtoto pia alikuwa anamchangamkia. Hata Lala pia mamake aligundua hili. Hapa sasa movie ndo inaanza, ndugu mtazamaji. Kaa kwa kutulia mazee. Hata Michael aliporejea nyumbani alishangaa sana kumuona yule binti, mazingira ameyazoea, anafanya vitu kwa haraka na nini kama kwake vile. Safi kabisa. Furaha ya Lala pia ni vile ambavyo mtoto wake anampenda sana mfanyakazi wao. Wakaandaliwa chakula na nini. Claire anajituma sana mazee. Lala anafurahi mno, msaada ni mzuri, ana enjoy kishenzi, utamwambia nini sasa? Lakini Michael hakuwa sawa. Akasema, hujaniuliza kama mpango wangu umeenda vizuri au la. Akasema Hakuna haja, najua lazima utakamilisha tu. Lakini muda mwingine nahitaji uthibitisho wako tu. Uniulize na mimi nikujibu pia. We ni mke wangu unajua eh? Natamani hata wewe unanikumbusha kuwa unanipenda, unibembeleze. Mbona ukifanikisha jambo lako huwa nasimamia na kukusupport muda wote? Tena muda mwingine tunasherehekea kabisa. Lakini kwa upande wangu nakubali tu kama sio issue ya maana vile. Sawa Michael, hongera Michael eh? Akamchapia na makofi na vigelegele mazee. Sasa utamwambia nini? Anaona kama analazimishwa tu. Mchizi akachoka. Sasa haya yote Claire alikuwa anasikia. Michael akasimama akachimba zake. Hata mida ya mikumbato mchizi hamu hana tena mazee. Ikabidi atoke tu kitandani akaelekea zake jikoni. Angalau aje apate hata maji ya kunywa baridi na nini. Mara ghafla Claire akaingia mule ndani. Akauliza kwa nini bado hujalala? Akasema alikuwa kitandani lakini akasikia mtu anatembea, kwa hiyo nikajua ni Mila, nimekuja kuangalia kama atakuwa anahitaji kitu chochote. Mchizi akasema sawa, unaweza kwenda kulala sasa. Akataka kwenda lakini akasema sikupanga iwe hivi, lakini nilisikia maongezi yako wewe pamoja na mke wako. Naomba nikupongeze tu kwa ushindi wako. Ushindi unapaswa kufurahia hata uwe mkubwa au mdogo. Michael akashangaa. Unapaswa ujipongeze tu eh? Wakati mwingine unapaswa kujisherehekeshea wewe mwenyewe bila kusubiri mtu mwingine akupongeze, sawa eh? Akamwaga kisha akasepa. Hey, lakini kama kweli hivi eh? Huyu binti anakitafuta kitu gani hapa? Tutaona tu huko mbele. Leo mchizi alipotoka kazini, mke wake amemletea zawadi nyingi za kutosha mzee. Jamaa akaangalia akazipenda sana. Lala akasema anafahamu yeye sio bora kabisa, lakini bora aelezee hisia zake tu jinsi anavyojisikia. Hii haimaanishi kwamba hatoi support kwake. Anapenda anachokifanya na hata hivyo anamsupport pia. Akamwomba msamaha pale na nini kwa kitu ambacho alikifanya jana usiku. Mchizi unadhani anakataa sasa? Lakini Claire yale yote alikuwa anayatazama tena kwa jicho la husda fulani hivi. Wenyewe wakawa wanafurahi sana na nini, lakini huyu binti anaonekana kama amemind hichi kitu eh? Hata mchizi aliliona hilo. Akauliza kwa nini unatuangalia hivyo? Claire akaondoka zake tu. Lakini ikabidi wapotezee tu, wakaona sio issue kubwa sana. Kisha akapewa maelekezo apeleke huo mzigo ndani na nini. Claire alipokuja kuangalia ule mzigo akakuta ni mashati. Akachukua mashati mawili, cheki anavyofanya mzee. Anyway, tutamsoma zaidi huko mbele kitu gani anakitaka. Ila wadada wa kazi, huyu Lala huwa na rafiki yake huku kazini, wanafanya kazi sehemu moja na wanapendana sana mazee. Akamuuliza kuhusu mfanyakazi wake mpya. Lala akasema yule ameagizwa na Mungu kabisa. Kwanza amezoea mazingira mapema, anampenda mtoto, akazidi kumsifia sana ule mfanyakazi wao. Anafanya kazi nzuri pia. Hata mtoto pia anampenda mno. Sifa zikawa nyingi kwa mfanyakazi wake. Ila angejua, hey, huyu mfanyakazi anayesifiwa sasa, yani tufanye kama na mapepo hivi. Mara akumbatie mito ya mabosi wake. Sasa hapo utajaza tu mwenyewe kwenye kiulizo kwamba anafanya hivi anahisi kwamba amemkumbatia nani. Mara kulala kitandani na nini, kwake ana enjoy mazee. Akaanza kukagua vitu vingi mule ndani kwenye makabati. Huyu Claire akawa anajiachia kabisa kama vile ni kwake, kukumbatia nguo za Michael na nini. Muda huo wote mabosi wake wote wako kazini, mtoto pia yuko shuleni. Anajiachia, utamwambia nini kwenye jengo la kitajiri. Kuna gauni moja akaliona, akaona hata akaingia chemba, akatoka yuko chicha kishenzi, amependeza kinoma. Yani hapo utadhani kama anaenda kwenye kwaya. Kujitazama kwenye kioo kukawa kwingi, akaona haitoshi, akaanza kubeba mpaka tuwe tumajimaji ambapo wanawake wanapakaga kwenye mdomo. Akapaka kishenzi mpaka zile za mwa, utamwambia nini sasa? Perfume zilipulizwa mule ndani kama hana akili vizuri. Akajiona kabisa yeye ndo mwanamke mwenye mjengo hapa na nini. Kabla hajaondoka akaweka vitu vizuri kama alivyovikuta. Akaanza kufutafuta na yale maji kwenye mdomo. Lakini kuna kitu alikiona, akakichukua. Kabla hajaondoka pia kuna kingine alikiona. Kile sasa ndo akakibeba kabisa, kisha akaondoka zake. Tutaelewa tu huko mbele. Baadaye jioni mchizi akawa amerudi nyumbani mapema sana. Claire akasogea, mtoto yuko chicha kishenzi, utadhani anaitaka ndoa hapa. Akamwomba apeleke vitu ndani huko kama ikiwezekana. Michael akauliza kuhusu mtoto wake kama amelala. Akasema ndio amelala, lakini kabla hajalala nilimsaidia kufanya homework zake pia. Binti anajituma sana, muda wote anajikoki tu mzee kama vile vipi si unitazame tu. Muda huo mchizi hajamwangalia mzee. Pale pale Lala akaingia naye. Akamuuliza unafanya nini hapa? Muda huo Michael yuko busy hajamtazama hata binti mwenyewe. Akaomba amsaidie tu vitu vyake pia apeleke ndani, hakuweza kuongea zaidi. Kisha binti akasepa zake ndani. Lala akakaa kisha akamuuliza mume wake, kwani hujagundua kitu chochote? Michael haelewi muda huo. Akasema hilo gauni alilolivaa Claire linafanana kabisa na gauni langu. Pia hata hizo lips zake zimepakwa lipstick kama za kwake kabisa. Mchizi akasema yeye hajui maana hata hajamtazama kabisa. Lakini akamuuliza kwani una wivu? Lala akakataa akasema hapana bana, lakini ikabidi waende ndani tu. Lakini huyu Claire ameanza kama kuwapanda kichwani eh? Tutaelewa zaidi tu huko mbele anaitaka nini hapa. Mida ya baadaye mchizi akaanza kutafuta kile kiboksi sasa. Kile kiboksi ambacho tulimuona Claire amekichukua akiwa humu ndani. Michael akawa amepaniki kishenzi. Lakini Lala kiukweli kabisa na yeye afahamu pia. Kisha akaamka akaenda kumsaidia. Lakini bado hata Claire kukiona pia. Chumbani wanaingia wao tu. Nani sasa atakuwa amekichukua mwingine? Wakaanza kukiwasha pale kishenzi. Si mnajua ndoa, kelele vibaya mno zikawa nyingi. Ndani tuko wawili, kama sijachukua mimi, ni nani mwingine atakuwa Amechukua sasa. Sasa kile kitu ambacho kinaendelea, Claire alikuwa anawazikia vizuri tu, anakumbuka pia jinsi alivyokichukua kile kitu na nini, hata sijui ana shida gani huyu. Kesho asubuhi mchizi uko tayari kwenda kazini kwake. Lala ikabidi amuombe msamaha tu kwa kitu ambacho kilitokea jana usiku, lakini pia hicho kitu hakukichukua, kwa hiyo akaendelea kumuomba msamaha. Mchizi alielewa pia, lakini samani Claire akaingia na samani zikawa nyingi bila kugonga hodi. Wakamuuliza kwa nini upige hodi humu ndani? Akaendelea tu kuomba msamaha. Chai iko tayari, sikutaka kuwaita kwa makelele, kwa hiyo nimekuja kuwakaribisha chai. Lala akamuonya sana asirudie kitu kama hichi. Yeye pia akawahakikishia kwamba hatofanya kitu kama hichi tena. Lakini akawa anamtazama sana mchizi kama ile, si unitazame tu na mimi. Unatazama nini sasa? Si uondoke hapa. Akasepa. Ana mawengi huyu binti. Anyway, wote pale hawakuelewa. Likiisha hili jambo linakuja jambo jingine. Du, baadaye Lala alipotoka kazini akamkuta Claire amekula makeup ya kutosha mzee. Kigauni fulani hivi swafi kabisa swadata, utamwambia nini? Akamuuliza kwa nini umekula hiyo makeup usoni hapo? Akati huko kazini hapa. Akauliza kwani imekatazwa? Imekatazwa we binti wewe. Unakulaje makeup kwenye nyumba ya mtu ambaye anaishi na mume wake? Akamuuliza siku ya interview hakuweza kupaka hiyo makeup yako. Akasema kiukweli anapenda sana vipodozi, lakini ile siku sikuamua tu. Nadhani pia hii haiwezi kuhatarisha kazi yangu, si ndio? Lala akamuomba sana asitumie tena hiyo makeup, sawa? Claire akamwambia lakini napenda sana fashion zako eh? Jinsi unavyofanya makeup zako, unavyopendeza, unavyojipamba, unavyojibaruza na nini. Nataka kuwa kama wewe. Ndio maana najaribu kumuiga tu, kwa hiyo sio kesi sana. Haya maneno anayoongea hapa naomba uyakariri, hapo mbele tutayatumia tu baadaye. Utaelewa tu kwa nini amesema hivyo. Lala akamuomba sana asiendelee kuichapa hiyo makeup. Na hivi karibuni atamletea uniform, kwa hiyo ataacha kabisa kuvaa hivyo vigauni vyake vifupi vifupi. Kuna siku mume na mke wametoka out hapa, wanakula huku wanakula na mastori tena na nini. Michael akapigiwa simu lakini hakutaka kuipokea kabisa. Akamuuliza kwa nini upokee simu sasa? Akasema niko nakula na mke wangu mzuri mrembo kama wewe, kwa nini nipokee simu sasa? Lakini ile simu ikaendelea kuita tena na tena. Jamaa ikabidi apokee tu, hakuwa na namna. Sasa ile simu alikuwa ni Claire. Akasema nilikuwa nakukumbusha tu kuhusu snacks za Mila, maana zimeisha na uliahidi kwamba utazileta. Akauliza kwa umepiga kisa hicho tu? Claire akaanza kujitetea kishenzi, ila mfanyakazi akasema uliahidi tu, kwa hiyo nimepiga kukukumbusha. Mchizi akakasirika na lile jambo lote akamueleza mke wake. Akasema mbona hajaniambia mimi sasa? Mchizi akasema mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, sijui. Hii issue ilimuumiza na ikamkata sana ndugu Lala. Hakuwa sawa mazee. Akaja direct mpaka chumbani kwa Claire amepaniki kishenzi. Akamchimba mikwala kishenzi, akamkataza kabisa kufanya kitu kama hicho. Kama ataona anampigia simu mume wake tena, basi atammaliza kabisa. Siku zilienda pia. Hii familia huwa ina mtindo wa kucheza na mtoto na nini, wanapendana sana. Ni majukumu tu ya kazi ndio yanawafanya wawe biza na nini, lakini upendo huwa hauondoke kabisa katika hii familia. Lakini haya yote Claire alikuwa anayashuhudia mzee, anawafuatilia chini chini kishenzi. Hata alipohamia chumbani aliendelea kuwachungulia tu taratibu, anawatazama. Lakini Lala kile kitu akakiona, lakini akawa haelewi sasa ni kwa nini Claire anawachungulia kiasi hichi. Tutajua tu huko mbele huyu Claire ni Claire kweli au avue kinyago ili tumgundue. Leo asubuhi mtoto anaandaliwa na yupo tayari kwa ajili ya kwenda shuleni, lakini akasema wameambiwa gari alitowarudisha mchana. Akauliza umeshawaambia wazazi wako? Akasema hapana, anaogopa kwa sababu amechelewesha kutoa hiyo taarifa na ameshamwambia siku zote awe anatoa taarifa mapema. Basi Claire akamwahidi kwamba ataenda yeye mwenyewe kuwaambia. Basi binti akafurahi kishenzi. Mnamuona jinsi Claire anavyozidi kujenga uaminifu kwa huyu mtoto eh? Kwa hiyo mtoto akazidi sana kumpenda mchizi. Kwa hiyo Claire akaja kumpa taarifa Lala ambayo ni mama yake na Mila. Akamwambia vile vile jinsi ambavyo taarifa ilivyo kwamba Mila hatorudishwa na basi la shule leo. Akauliza nini? Kwa nini sasa? Akamwambia nahisi labda gari itakuwa imeharibika tu. Lala akasema sawa, kampe taarifa babake atamfuata yeye, maana mimi leo niko busy sana na kazi. Claire akasepa. Huku sasa akaja kuleta taarifa tofauti kabisa. Yeye akasema basi la shule alitoarudisha leo mchana. Na yeye akauliza kwa nini sasa? Akasema sijui, umemwambia mamake? Akasema ndio nimemwambia. Ehe, amejibuje? Hapo sasa ndio akaanza kutunga uongo wake. Amesema wewe siku zote huwezi kujisumbua na hilo kabisa. Mchizi akasema mke wangu hawezi kuzungumza kitu kama hicho. Binti akakazia kabisa akasema amesema uko busy tu na siku zote uwaga unamkatisha tamaa mtoto wako. Kwa hiyo hata hilo anaamini kwamba utofanya. Alipotaka kwenda kwa mke wake, binti akaomba sana msamaha akasema usiende kumwambia eh? Kama utamwambia mimi nitafukuzwa kazi. Akambembeleza sana mchizi, amekula goti analia kishenzi. Akapika uongo mwingi kichwani kwa mchizi. Mchizi akakubali tu, lakini Michael alikuwa na hasira nyingi mno. Hapo sasa akajenga uhakika wa kugombana ni asilimia zote mazee, yani 100% hapo. Baadaye Lala alipokuwa anatoka sasa kwenda kazini, akamuuliza mume wake yuko wapi? Akaambia mchizi ameshasepa. Akasema hakuweza hata kuniaga, hakuweza hata kuniambia. Akamjibu kwamba kuonekana vizuri nilipomwambia mpeleke mtoto shuleni. Alikuwa na hasira mno na amekasirika sana. Lala akashangaa pia akasema hii sio kawaida. Akapiga simu lakini simu haikupokelewa. Kumbuka tu mchizi ameshapata hasira juu ya mke wake na anahisi kwamba hiyo simu labda anapigiwa sijui abembelezwe. Kwa hiyo Claire akawa amefanikiwa kuwadanganya wote, na hapa kwa 100% lazima watadundana tu mzee. Sio hata huyu binti kwa nini anafanya hivi, tutajua tu huko mbele. Baadaye mchizi alipokuwa anatoka kazini akapigiwa simu sasa, akapigiwa na matroni wa ile shule ambapo mtoto wake anasoma. Anaambiwa mtoto wao bado yuko shuleni tu, wenzake wote wametoka masaa 3 yaliyopita, lakini yeye bado yuko huku. Jamaa akaomba tu zamani na akataka afanye shughuli ya mfate, lakini pale pale tunasikia sauti ya Mila kwenye simu, anafurahi sana kwamba Claire amemfuata. Hii ina maana Claire ameenda kumchukua baada ya kupika uongo mwingi juu ya wote wawili, yani wanandoa. Lengo la binti anataka endelee kukaa karibu kabisa na mtoto na anajenga uaminifu kwamba mtoto anampenda sana. Alafu huku tena anapiga jiwe lingine kwamba wanandoa wanazidi kugombana. Utamuelewa tu Claire, huyu ndo Claire mwenyewe sasa. Baadaye nyumbani Michael pamoja na Lala wakakutana sasa. Huyu analalamika hivi na huyu analalamika hajapokelewa simu yake. Kwa hiyo hapo akawa anachanganyana tu mzee wa kazi. Mchizi naye amekasirika kwa sababu yale maneno ambayo Lala alimwambia mfanyakazi wake. Lakini sisi tunajua mfanyakazi ndo alimwambia Lala, si ndio? Baada ya maneno yote uliongea asubuhi, bado pia ukamwacha mtoto huko shuleni mpaka mida kama hiyo, si ndio? Mazingira ambayo aliwatengenezea Claire hapa, kwanza wote wawili wategeane kumfuata mtoto. Matokeo yake hakuna mtu ambaye atamfuata yule mtoto, si ndio? Hiyo chance ataipata yeye kumfuata yule mtoto. Faida yake sasa atagombanisha wale wanandoa kama hivi sasa. Alafu yeye pia ataendelea kupendwa sana na yule mtoto ambaye ni Mila. Game over game hapa mzee baba, utamwambia nini sasa? Maneno ambayo alikuwa anazungumza hapa, kila mtu anamgombeza mwenzake. Mmeshagombanishwa hapa, hamwezi kuelewana kamwe. Wakamtimbia mpaka chumbani kwake Claire mwenyewe. Kama vipi aeleze ukweli tu. Sasa huwezi amini, Claire akaamua kuegemea kabisa kwenye upande wa mchizi ambaye ni Michael, kwamba mama alisema ataenda shule kumchukua mtoto lakini hajafanikiwa kwenda. Unaona jinsi ambavyo binti anaendelea kujenga mabomu humu ndani. Lala akaonekana ni uzembe wake na amefanya makusudi kutomfuata mtoto. Ikawa kivumbi pale, yani hawaelewani mzee, wanagombana tu. Hata asubuhi mtoto hataki kuonana na mama yake, akachimba shule kabla hata hajamwaga mama yake. Mila amedata na mfanyakazi hapo ni Claire, utamwambia Didi sasa haelewi. Hata Michael mume wake akamkataa kweupe, akasepa. Hii yote ni nguvu ya mfanyakazi Claire. Hapa ikawa ni noma mazee. Ndugu mtazamaji, nadhani una mengi sana ya kujifunza hapa. Alipofika kazini, alimpa taarifa yule rafiki yake. Akasema nimefikiria kumfukuza mfanyakazi lakini Michael akakataa pia. Hapo kasheshe bado ikawa ni kivumbi mzee. Rafiki yake akamshauri kwamba aende sasa hivi nyumbani akamfukuze tu. Si mume wake hayupo bana. Lakini Lala alikuwa bado ana wasiwasi hivi. Best friend wake akamforce sana lakini Lala akakubali na akataka uondoke. Best friend wake akasema subiri tunaenda wote huko huko tukamfukuze pamoja. Kwa hiyo akaongozana wakachimba. Huku upande wa pili, Claire bila kujua kabisa kama kawaida yake yuko kwenye jumba la dhahabu, utamwambia nini huyu mwana jishebedua kishenzi. Ghafla Lala akaingia mkuku mkuku yuko na rafiki yake. Binti cha kujitetea hana mazee. Yule best friend wake akaruka na kamera akaanza kuchukua tukio zima akalinasa mzee. Lala aliongea mno kile kitu hakukipenda kabisa na akajiona mjinga sana kumwamini huyu binti. Wakaamua mtimue mule chumbani mkuku mkuku mpaka nje, na sio chumbani tu, mpaka nje kabisa, wakamfukuza na kazi hiyo hiyo siku. Hawa dada wa kazi hawa mdabukile wanakuwa kama wamechanganyikiwa hivi. Mida ilienda sana na baadaye Lala alikuwa amepumzika, lakini akaja kushtuka mida kama saa 12 hivi. Lakini akashtuka kwa nini bado mtoto hajarudi. Akaamka chapu ili afanye utaratibu. Akapiga simu mpaka shuleni. Akauliza mbona mtoto wangu hajarudi? Wakamueleza mbona watoto wote wameshatoka na wametoka muda sana tu. Akauliza kwani babake alikuja kumchukua mapema? Matron akasema hapana, mfanyakazi wenu ndo amekuja kumchukua yule ambaye alikuja kumchukua jana. Genge. Tena alimfuata mapema tu mishale kama saa 10 hivi. Kumbuka tu Claire ameshafukuzwa kazi hapa. Lakini Matron alimpa mtoto kwa sababu jana alimfuata pia, kwa hiyo imani ilikuwa ni kubwa. Lala akachoka. Pale pale mchizi akaingia pia. Mishale ya saa 12 hiyo ikabidi ampe taarifa kwamba alimfukuza Claire leo. Mchizi akasema nafahamu na rafiki yako amenitumia video zote za jinsi mlivyomkamata ndani. Akasema sawa, lakini sio hicho tu. Akamwambia pia kuhusu kumchukua Mila shuleni. Hapo sasa vichwa vikajaa maji mzee. Nguvu zikawaisha wote. Walijaribu kufanya kila kitu ambacho wanaweza, lakini bado ngoma ikawa ngumu mzee. Rafiki zao pia walifika pale, lakini bado hawakuweza kusaidia kitu. Wakawapa moyo tu na nini. Na rafiki yake akawa ameshaipost ile video ambayo walikuwa wamemkamata Claire mule ndani anakagua kagua vitu. Na wanaamini kwamba kwa mtu yote ambaye atamjua huyo binti basi atawasaidia pia. Muda huo Lala analia tu, haelewi, majonzi ni mengi. Michael sasa yeye ndo haongei chochote kabisa, mzee wa kazi. Mule ndani pia kwenye chumba chake walikuta vitu vingi sana vya Lala, yani vifaa vya makeup, sijui nguo na nini, vitu vingi. Hii ina maana kwamba yule binti alikuwa anachukua vitu vingi sana chumbani kwa mabosi wake. Lala akasema nilikuambia mume wangu, nilikuahidi kwamba yule binti alikuwa anatuchezea mchezo, lakini hukutaka kunielewa. Na kibaya zaidi, binti kachimba na mtoto wao mazee. Huku kwa Claire sasa amemleta mtoto mpaka chumbani kwake, yani geto kwake mzee. Mila analia tu muda huo, anapiga kelele, anataka kurudi nyumbani kwake. Analia kishenzi. Nimesema kaa kimya eh? Kwani uniamini mimi? Mila anaelewa basi analia tu.
Akasema mimi ni dada yako, tulia basi eh? Na kama ukiendelea kupiga makelele nitakupiga, sawa eh? Unataka kupigwa? Mila akakataa akasema hapana. Haya basi kaa kimya sawa. Akambembeleza pale, mara amfokee mara ambembeleze, yeye mwenyewe akawa anachanganyikiwa. Mila muda huo hataki kutazama mtu yoyote mzee, anapiga mafujo tu. Huku nje sasa, yule jirani ambaye anadai deni lake akapita na akasikia ile makelele ya mtoto akiwa analia. Akajiuliza kwani Claire amerejea? Maana alikuwa amepotea kitambo. Sasa kibaya zaidi akawa anasikia kelele za mtoto. Akamwambia fungua huo mlango kabla sijapita nao mpaka ndani. Akampigia makelele lakini Claire akawa amemute, akamziba mpaka mdomo mtoto. Kwa hiyo kelele zikawa zitoki nje. Huyu dada naye anataka tu Claire atoke nje amlipe deni lake. Akahisi labda amesikia vibaya maana kelele zimeisha sasa. Basi akaona tu labda amesikia vibaya akachimba. Baadaye polisi walifika hapa nyumbani kwa Michael. Ofisa akasema wamesikia kilichotokea leo, wakawapa pole nyingi na nini, lakini wakaahidi kwamba wanafanya kila kitu wanachoweza ili kufanikisha hili. Ofisa akasema pia huu ni daktari, ana kitu cha msingi sana ambacho anataka waambie nyie, kwa hiyo msikilizeni. Dokta akapewa chance ili aongee sasa. Akasema yeye anaitwa Teus, ana taarifa ambazo hawawezi kupata sehemu nyingine kabisa, bali kwake tu. Akatoa faili kisha akawapa wao, akaendelea kusoma, yeye akaendelea kuongea. Huyo Claire mnamtafuta ana mifumo mingi ya utambulisho, yani vyeti vingi mzee. Anasumbuliwa na shida ya muda mrefu ya kihisia, kitaalamu inaitwa emotional deregulation. Ana tabia kujihusisha sana na watu hata wasiowajua, na pia hajipi kabisa mipaka juu ya watu wengine. Yeye anaitwa Claire Jonathan. Daktari akazidi kuongea tu, alipoteza mamake mzazi akiwa na umri wa miaka 14 tu. Pia alikuwa na uhusiano wa kimya kimya na babake mzazi, ila pia babake alipotea kwa kufariki. Huyo ndio Claire Jonathan mzee. Kila anapoenda na kuishi lazima akiwashe tu, na hayuko imara vya kutosha kupoteza hisia zake. Wote mule ndani wakachoka, yani sebule ilikuwa ni ya moto mzee. Akasema popote huwa anahisi kuwa mmoja wa familia ambayo atakuwa amekaa, na siku zote haoni tofauti kati yake na watu wengine kabisa. Anajiona yeye ni sawa tu na watu wote. Daktari akazidi kuongea mengi mno, akimchambua sana yule binti. Huku mtaani sasa tunakutana na yule dada ambaye anamdai Claire. Akawa anaenda zake kazini, lakini huko anaperuzi zake mtandaoni na nini, si unajua zile. Lakini alifanikiwa kukutana na ile video ya Claire ambayo inasambaa mtandaoni. Akasoma maelekezo kwamba Claire ameiba mtoto kwa sasa hivi na amekimbia naye. Atakayempata kuna zawadi nono tu, pesa nyingi. Akaunganisha doti ya zile kelele nyingi na hii taarifa mule ndani waga hana mtoto. Akaona ni kweli bana. Kwa kuwa hataki kumlipa pesa zake pia, akaona hata sioni ajabu kukuchoma, ngoja nikumalize tu. Akawapigia polisi mazee, akawapa mchongo mzima, akawaeleza kuwa amemwona huyo mtoto na anajua alipo. Lakini hapo amemsikia tu huyo mtoto ana ushahidi, lakini akasema amemuona. Kisha akaongea na babake mzazi ambaye ni Michael sasa. Akamhakikishia kabisa hilo jambo kuwa amemuona. Lakini binti akataka pesa. Akauliza unataka shingapi? Akasema akafikiria sana kisha akasema nataka milioni 1. Hiyo ni naira mzee. Hapo tunakuwa tunacheza kama milioni 1,800,000 hivi, milioni 2 za kibongo bongo sasa. Akaambiwa sawa, lakini binti yangu akikutwa na kitu kibaya, hiyo umeisha mzee. Kwa hiyo akawatumia location nao akaanza safari kuelekea huko kwa location ilipotumwa. Walipofika kweli bana, ni eneo la tukio kabisa. Claire akaitwa. Genge mule ndani ni joto tu. Akamwambia tunajua uko ndani na pia una mtoto humo ndani. Kwa hiyo kwa usalama wako tu jisalimishe, toka nje. Mila pia akaanza kupiga kelele kishenzi, wazazi wake wakafurahi kishenzi kumsikia mtoto bado yuko hai. Baada ya vitisho vingi, Claire akafungua mlango akatoka anaomba msamaha kishenzi, anawege kinoma ubinti. Mtoto akakimbia mpaka kwa wazazi wake. Claire akakamatwa, lakini akawa analia tu kwamba anamtaka mtoto wake, anataka mtoto wake. Eti Mila ni mtoto wake mazee. Hey, embu comment moja ya kikatili kwa Claire bana, maana ametuchanganya sana humu ndani. Ehe, niambie umeiona je hii kazi? Nani umempenda zaidi kwenye hii kazi? Na pia unamsikiliza JPM ukiwa wapi? Bye, tukutane kwenye kazi nyingine.